Nabi Aziz Ki apewe muda. Nasreddine Nabi, kocha mkuu wa Yanga, amesema kiungo mshambuliaji wa timu hiyo Stephane Aziz Ki anahitaji muda ili kuwa bora kwa kuwa bado ni mgeni kikosini. Aziz Ki ni ingizo jipya ndani ya Yanga ambapo raia huyo wa Burkina Faso aliibuka hapo akitokea ASEC Mimosas ya Ivory Coast. Akizungumza na Sport Extra, Nabi alisema kuwa na nukuu alichokizungumza: "Unamwona Aziz Ki akiwa anacheza, anatimiza majukumu yake, lakini kwa kushindwa kutoa kile ambacho wengi wanahitaji, ni muhimu kusubiri, haiwezi kuwa yote yanakuja kwa haraka." Nikiendelea kunukuu, anasema kwamba kwenye mazoezi anafanya vizuri na kwenye mechi ambazo tunacheza kuna vitu ambavyo huwa anaonyesha. Anahitaji muda kwa kuwa bado ni mgeni. Akishazoeana na wengine haraka atafanya vizuri, alisema Nasreddine Nabi. Ili wa kwanza kupata update zaidi za kimichezo, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment. Hii game uwanja umeinama. Kama vitabu vya historia vitahusika kwenye soka, mechi ya leo usiku ya Yanga dhidi ya Mtibwa Sugar, uwanja utainama upande mmoja kitakwimu. Katika mechi zao 10 zilizopita za ligi baina ya timu hizo, Yanga wameibuka na ushindi mara 6, Mtibwa akishinda 2 na kutoka sare 2. Lakini ni mechi ngumu kutokana na ubora ambao pande zote zimeonyesha katika mechi tatu za mwanzoni mwa msimu huu, ambapo hadi sasa kila moja haijapoteza mchezo wote wa ligi. Msimu huu mpaka sasa ukuta wa timu 4 tofauti umeshindwa kujibu maswali ya safu ya ushambuliaji ya Yanga. Leo ni zamu ya walinzi wa Mtibwa Sugar kujaribu wakati timu hizo zitakapokabiliana katika mechi ya Ligi Kuu Bara itakayochezwa kwenye uwanja wa Mkapa kuanzia saa 1 kamili usiku. Makali ya safu ya ushambuliaji ya Yanga inayoongozwa na Fiston Mayele katika kufumania nyavu kwenye mechi mbalimbali za mashindano msimu huu yanaiweka mtegoni Mtibwa Sugar kuona kama inaweza kuidhibiti au itashindwa kama ilivyotokea kwa timu nyingine 5 tofauti, ikiwa na wastani wa mabao 2.4 kwa mchezo, huku Mayele pekee akifunga mabao 7 ikiwa ni sawa na asilimia 58.33 ya mabao yote ya timu hiyo hadi sasa katika michuano yote, zikilingana pointi ambazo ni 7 kwa kila timu na pia tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa kila moja, ambapo kila upande ni mabao 3. Mtibwa Sugar ipo nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi ikibebwa na kigezo cha kufunga idadi kubwa ya mabao, ambapo hadi sasa imefumania nyavu mara 7, huku Yanga yenyewe ikiwa nafasi ya tatu na mabao yake 6 iliyofunga. Katika mechi 5 zilizopita za mashindano, Yanga imefunga jumla ya mabao 12. Kocha wa Yanga Nasreddine Nabi alisema kuwa kikosi chake kipo kamili kwenda kwenye mechi ya leo, huku akiwasisitiza wachezaji wake kutoidharau Mtibwa. Na nukuu alichokizungumza: "Tumewaambia wachezaji kuwa mchezo wa leo una umuhimu kwa sababu Yanga ikipata sare au kupoteza ni matokeo mabaya kwa sababu Yanga ni timu kubwa, alisema Nabi. Kwa upande wa kocha msaidizi wa Mtibwa Sugar Awadhi Juma almaarufu kama Maniche alisema kwamba, na nukuu alichokizungumza: "Yanga tunaelewa ni timu kubwa ambayo tunaiheshimu, haijapoteza kwenye ligi na sisi hatujapoteza kwenye ligi. Aliyejiandaa vizuri atapata ushindi wa leo, alisema kocha huyo. Endelea kutufuatilia kupitia YouTube chaneli hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha turn on all notification ili uweze kupata update zaidi za kimichezo mara tu zinapotoka. Mayele atamba kuendeleza moto wa mabao CAF. Mshambuliaji wa Yanga Fiston Kalala Mayele baada ya kufunga mabao matatu yani hat-trick katika mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Zalan FC, mchezo ambao ulichezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ametamba kuendeleza moto wa kufunga katika michuano hiyo. Yanga katika mchezo huo walifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya timu hiyo kutoka Sudani Kusini, huku bao moja lilifungwa na kiungo Faisal Salum.
Akizungumza na Champion, Mayele alisema kuwa ni furaha kwake kufunga mabao matatu kwani hakuwahi kufanya hivyo tangu atue Yanga, huku akiweka wazi furaha yake kutimia ya kufunga mabao ya kutosha katika michuano ya kimataifa baada ya kufanya hivyo katika michuano mingine. Na nukuu alichokizungumza: "Unajua, sijawahi kufunga mabao matatu tangu nije Yanga, na mara nyingi nilikuwa natamani kufunga lakini ilishindikana. Nashukuru kwa kuwa nimefanikiwa kwa sasa tena nikifunga katika michuano hii mikubwa ya Afrika. Katika michuano hii pia nilikuwa na malengo ya kufanya vizuri pindi nikipata nafasi ya kushiriki. Leo imepatikana nafasi ya kufunga, nashukuru nimefunga. Kwa sasa mipango yangu ni kuona nazidi kufunga katika kila mechi ambayo itafuata ili niisaidie timu, alisema mchezaji huyo. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube chaneli hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment ili uweze kupata update zaidi za kimichezo.